Tarehe 3 Oktoba ni siku ya 276 kabla ya kuumaliza mwaka 2024. Ni siku ambayo inatukumbusha matukio makubwa katika historia ya Ujerumani, ikiwa ni pamoja na kuanguka kwa ukuta wa Berlin na kuungana tena kwa watu wa Ujerumani. Wao wanaita siku ya umoja au ishara ya mwanzo wa umoja. Baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1948 na kifo cha rais wa Ujerumani Adolf Hitler, Ujerumani iligawanywa katika maeneo manne ya ukoloni yaliyoongozwa na Marekani, Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Kisovieti. Hii ilileta mgawanyiko wa kiitikadi kati ya Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Eneo la Mashariki lilikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani GDR, ambalo likawa nchi ya kikomunisti chini ya ushawishi wa Kisovieti, wakati maeneo ya Magharibi yalikuwa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani FRG, ikifuata itikadi ya kidemokrasia za Magharibi, yani Marekani, Uingereza na Ufaransa. Mzozo wa vita vya baridi ulizidisha mvutano huu na matukio kama vile kuwekwa kwa ukuta wa Berlin au wengine wanaoita kizuizi cha Berlin au blockade ya Berlin mnamo Juni mwaka 1948 hadi Mei mwaka 1949, ambapo vikosi vya Kisovieti vilikataza uchangamano na Berlin Magharibi kwa lengo la kuwafukuza wakoloni wa Magharibi. Berlin ni kitovu cha Ujerumani, hivyo Wasovieti wakaigawanya kwenye pande mbili, Berlin Mashariki na Berlin Magharibi, ambapo Berlin Mashariki ikawa upande wa Ujerumani Mashariki na Berlin Magharibi ikawa chini ya Ujerumani Magharibi. Operesheni ya anga ya Berlin ilionyesha dhamira ya Magharibi, ambapo vikosi vya washirika vilisambaza misaada kwa Berlin Magharibi kupitia ndege, ikiifanya kuwa alama ya uhuru dhidi ya ukomunisti. Mwishoni mwa miaka 1980, nguvu za Kisovieti zilianza kudhoofika, zikiwa chini ya sera ya Mikhail Gorbachev, aliyekuwa rais wa mwisho wa Umoja wa Kisovieti kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1991. Mikhail Gorbachev alikuwa na sera za kipekee za glasnost na perestroika, yani uwazi na mabadiliko ya muundo, ambazo zililenga kuondoa utawala wa mabavu wa Kisovieti na kusaidia kumalizika kwa vita baridi. Sera hizo za Gorbachev zilichangia sana kumaliza vita baridi na hatimaye kusababisha kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991. Juhudi zake za kupunguza silaha za nyuklia na kukuza mazungumzo na Magharibi zilimpa sifa za kimataifa, ikiwa ni pamoja na tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 1990. Hata hivyo, mabadiliko yake yalikutana na ukosoaji mkubwa na upinzani na kusababisha matatizo ya kiuchumi na mtikisiko wa kisiasa katika Umoja wa Kisovieti, kwa sababu Wasovieti wengine ambao hawakutaka amani walianza kujimiminia madaraka ya mabavu. Hali hiyo iliwafanya raia kuanza kuandamana dhidi ya utawala wa kikatili na maelfu wakakimbilia kuelekea Ujerumani Magharibi ambapo kulikuwa na demokrasia. Kuanguka kwa ukuta wa Berlin ilikuwa sio tu kuvunjwa kwa kuta, bali pia kitendo cha kusambaratisha kabisa utawala wa kikomunisti barani Ulaya. Baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin, mazungumzo kati ya viongozi wa Ujerumani Mashariki na Magharibi yalifanyika kwa haraka. Mazungumzo haya yalihusisha wawakilishi kutoka nguvu kuu kama Marekani, Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Kisovieti. Lengo lilikuwa ni kuunganisha kisiasa na kiuchumi, huku wakijadili masuala ya utawala na tofauti za kiuchumi kati ya maeneo hayo mawili. Mkutano huo ulizaa matunda. Mnamo Machi mwaka 1990, uchaguzi huru wa Ujerumani Mashariki ulifanyika na kuifanya nchi hiyo kuwa huru, na uhuru huo ukapelekea mataifa hayo mawili yaliyokuwa yametenganishwa yakaungana tena tarehe 3 Oktoba mwaka 1990 na kuwa Ujerumani moja chini ya ushawishi wa Helmut Kohl, kansela wa Ujerumani Magharibi, aliyecheza jukumu la muhimu katika kutetea mchakato wa umoja haraka. Ingawa umoja huo ulileta changamoto kama tofauti za kiuchumi na ushirikiano wa kijamii, Ujerumani ulijitokeza kama nguvu inayoongoza barani Ulaya, na tukio hili mara nyingi linaonekana kama hatua muhimu iliyomaliza vita baridi.
Maktaba.